Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana watu wa Mungu kwa sapoti yenu mnayoendelea kuionyesha kwangu na kwa jinsi ambavyo mnaendelea kuniombea. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki sana Director J kwa jinsi ambavyo unaendelea kupeleka na kusimama na mimi katika haya mambo. Lakini kupitia hili jaribu ambalo napitia, Mungu amenifundisha kitu kikubwa sana na nimejifunza kitu kikubwa sana kwamba ni bora kumtegemea Mungu, ni bora kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, ni bora kumwamini Mungu kuliko kuwekeza imani yako kubwa kwa wanadamu, kuliko kuwekeza upendo wako mkubwa kwa wanadamu, kwa sababu wanadamu wanabadilika muda wowote. Upendo wa wanadamu unaisha muda wowote. Ukiweka imani kwao, siku ukifeli ndio utajua kitu ambacho anasema. Lakini Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu hawezi kukutupa. Mungu wetu hawezi kumuacha mtumishi wake. Ndio maana Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Tena nasema hawatatikisika kamwe. Ukiweka nguvu kubwa kumwamini Mungu hauwezi kutikisika. Utaona sisi wanadamu ni rahisi sana kuambia wanadamu wenzetu, binadamu wenzetu kwamba ukiniacha nitakunywa sumu nife. Eti ukiniacha niko tayari nijinyonge nife. Lakini unaona sio rahisi kumwambia Mungu kwamba ukiniacha hata hatua moja sitakuwa salama. Ukiniacha kidogo nitaangamia. Lakini tumeweka imani kubwa kwa wanadamu, ndio maana unaona wakitufeli. Siku zote binadamu sio mwaminifu, upendo wake unaisha muda wowote. Kwa hiyo nimejifunza sana kumwamini Mungu na kumpenda Mungu sana. Unaona sasa Mama Jordan alijifanya anamwamini Boniface, akaona kwamba ana upendo wa dhati, akaona kwamba wanapendana, na mwisho wa siku Mungu akaja kumwaibisha. Mungu amemwaibisha sasa. Sasa hivi wanagombania ndoa. Mke wa Boniface anagombania mume wake na Mama Jordan pia anang'ang'ania Boniface. Kwa hiyo yani havieleweki. Na hivyo hivyo ndio Mungu huwa anafanya maadui zako wasielewane, ndipo ushindi uweze kupatikana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wale wote ambao mnazidi kuniombea, wale wote ambao mnazidi kunitia moyo, wale wote ambao mnazidi kunisapoti kwa ukubwa. Mungu awabariki sana. Ninaamini Mungu yuko upande wetu na Mungu atatushindia. Mbarikiwe sana, muwe na siku njema. Amen.